Kwa majina naitwa Dr. Ibrahim Isack, ni mganga mkuu wa mkoa wa Rukwa. Kama nilivyosema awali kwamba sasa hivi tuna tishio la ugonjwa wa MPOX ama monkey fever. Ni monkeypox. Kwa huu ugonjwa kama mnavyofahamu ama mmesikia kwamba kwa nchi jirani tayari wana ugonjwa, nchi ya Kongo, nchi ya Rwanda na nchi ya Kenya. Na bahati mbaya sana huyu mteja aliyepo Kenya amesafiri kutoka hizi nchi ambazo zina maambukizi, kwa amesafiri mpaka nchini kwake. Ukiangalia sasa sisi kama Tanzania tuna hilo tishio kwa sababu majirani zetu wote wana huu ugonjwa ambao tayari uko confirmed. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mkoa wetu uko mpakani na nchi ambayo imeathirika na huu ugonjwa. Hivyo ni hatuna budi kuchukua precautions zote za kujikinga na ugonjwa. Kama nilivyosema, huu ugonjwa unaambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, lakini pia kuna maambukizo kati ya binadamu na binadamu. Na dalili zake kubwa ni homa na upele. Hizo ndo dalili zake kubwa. Na upele wake unaanzia juu usoni, unashuka chini mpaka kwenye viganja, lakini unaenda mpaka miguuni, na mtu anakuwa na homa kali. Kwa hiyo na mtu anaupataje ugonjwa? Anaupata aidha kwa kugusana na mtu ambaye ameathirika, ama kwa kukisiana na mtu ambaye ameathirika, ama kwa kugusana, ama kwa kufanya kujamiana. Kote huku kunaweza kusababisha huyu mtu akaweza kupata ugonjwa.
Kwa maana hiyo, ninatoa wito kwa kina mama wote, lakini pia na wale walezi ambao tunakaa na watoto, tuhakikishe kwamba tunachukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu kwa kufuata ule ushauri ambao unatolewa wakati wa hamasa, hasa kuhakikisha tunakuwa na maji tiririka ya kunawa na sabuni. Kwa hiyo tuhimizane kunawa mikono kwa sabuni, lakini kuhakikisha tunafuata zile hatua zote za usafi wa mazingira.
Imeonekana kwamba ugonjwa huu unaambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, wanyama hasa wale wa porini, wanyama wadogo wadogo kama nyani, kuna panya, visimbilis, lakini vinguchiro. Kwa hiyo sisi kama wananchi ni muhimu sana kuwa na tahadhari ya kuwa na ule mgusano wa moja kwa moja wa wanyama ambao hatujui kama wana vimelea au hawana. Lakini pia kuna baadhi wanakuwa wanakula wanyama wa porini au ambao tunakuwa hawapimwi. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ni muhimu sana kuwa na tahadhari ya kutokula wanyama bila kuwa na uhakika kama wana ugonjwa au hawana.